Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, Mheshimiwa mbunge, Waheshimiwa viongozi wa wilaya, viongozi wa kata, wanachama, mabibi na mabwana, mimi nimejawa na furaha kubwa kwanza kupokelewa na hasa kupokelewa hapa kwenye tawi langu la nyumbani. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa mimi ni nyumbani kwangu kabisa, na wengi unaowaona hapa kama hatupishani sokoni, tunapishana bombani, kwa maana ni majirani zangu wa muda mrefu, na hata tofauti zetu za kiitikadi za wakati huo hazikutufanya tuwe maadui. Bado tuliendelea kuishi vizuri tukisalimiana, na maisha mengine ya kijamii yalikuwa yanaenda kama vile ilivyopangwa. Kwa hiyo ni kwangu naona ni furaha sana kwamba leo tumejumuika kuwa kitu kimoja, najiona kwamba nipo kwenye mikono salama sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na furaha hii naomba niseme kidogo. Wengi wamenikoti kwamba kilichonileta huku ni mgogoro ndani ya chama nilichokuwepo. Sio kweli. Walionikoti hivyo tu wamekosea sana. Kilichonisukuma huku, hata kama nilipokuwepo kungekuwa hakuna mgogoro, lakini pia hakuna tunachokifanya upande ule.
Karibu karibu baba.
Kwa hiyo nilichoshwa na kuishi maisha ya maigizo. Unajua maisha ya maigizo kwamba hauongei uhalisia. Yaani wewe muda wote unafikiria kugeuza maneno, lile jema liwe baya ili watu walielewe hivi. Na mimi ni mtoto wa mkulima, mtoto wa masikini, nafahamu ni ubinadamu kushukuru kwa jambo jema ambalo mtu analifanya, lakini useme kama kuna jambo baya. Kitendo cha kugeuza maneno mazuri yawe mabaya ilikuwa ikiniumiza sana nafsi yangu. Lakini ndio umeingia kwenye kundi hilo, unaelekezwa ufanye hivyo ili maisha yaende. Si maisha ambayo unaweza ukaishi kwa muda mrefu, kwa sababu si maisha halisia. Yaani unafanya jambo ambalo hata wewe mwenyewe hulitaki. Niwakumbusheni tu kwamba kabla ya hii awamu ya tano, mkirejea kwenye mijadala mingi iliyokuwa ikizungumzwa na wapinzani, walikuwa wakisema sana kwamba hili taifa linaibiwa, mali asili za taifa hili zinaibiwa, mikataba mibovu. Na hata mwaka jana mwezi wa 4, baada ya Mheshimiwa Rais kuzuia makinikia, bungeni lililetwa hoja ya kupitisha azimio la kumpongeza Mheshimiwa Rais. Nakumbuka na mimi nilinyanyuka kuzungumza upande wa upinzani pamoja na maneno mengine, lakini nilisema kwamba kama kweli rais yuko tayari kupambana na hili, walete sheria ili haya mambo tuyazuie kisheria. Mwezi wa 7 mwaka huo 2017, serikali ya Chama cha Mapinduzi ilileta sheria mbili. Moja ya kulinda maliasili za nchi hii, lakini ya pili ya kujadili na kuitambua mikataba hasi iliyowahi kupitiwa. Nataka muone ni kwa namna gani tunapozungumzia kazi ya Dr. John Pombe Magufuli hatusemi kiunafi kwamba hivyo vitu vipo unaviona, kwamba sheria ikaja na ikapitishwa kwenye bunge hilo hilo moja. Bado unaambiwa uendelee kumtukana huyo aliyofanya hivyo. Wewe mwenyewe nafsi inakusuta kwamba hili jambo silo. Wakati tupo kwenye kampeni 2015, wakati CCM mkinadi sera ya viwanda, hoja yetu kubwa ilikuwa huwezi kujenga viwanda kwenye nchi ambayo umeme unakatika katika kila siku. Tulikuwa tukipita tukisema hayo. Leo serikali ya Chama cha Mapinduzi pamoja kusisitiza ujenzi wa viwanda inakwenda kujenga bwawa la umeme kule Rufiji ambalo litakuja kutibu tatizo zima la umeme katika nchi hii, tena umeme wa bei nafuu.
Leo unaambiwa huku, ukiwa huku unaambiwa hilo jambo jema hilo wewe uliangalie kwa mtazamo wa ovyo, waaminishe wananchi kwamba hilo si jambo jema. Sawa eh? Kwa hiyo unapewa kazi dakika mbili, unafikiria ili ulishereheshe vipi ilionekane kuwa baya, lakini unasema kwa faida ya nani? Kwa sababu hayo mazuri yanapokuja kufanyika yanafanyika kwa ajili ya jamii yote, pamoja na ndugu zako wewe mwenyewe, pamoja na wewe mwenyewe. Lakini tulisema sana habari ya ndege kwamba taifa gani ili halina ndege. Taifa ile mwaka kabla jengea awamu ya tano kulikuwa na ndege moja, tulikuwa tunasema hilo yani kama mtu mwenye jino moja, nchi nzima ina ndege moja, ndege ile ikapata ajali ikaharibika, tukawa hatuna ndege kabisa. Tuliimba sana hivi kwamba taifa linakuwaje halina ndege. Amesikia Dr. John Pombe Magufuli kazimwaga ndege hazina idadi. Unaambiwa sasa urudi uliseme lile kuonyesha kwamba lile ni baya, sio zuri, kwamba nani atapanda ndege hapa. Si lazima tupande wote, hata haya magari kwani tunapanda wote jamani, sawa? Lakini upandi wewe, kuna vitu vinapanda vitakufikia wewe kwa namna moja au nyingine, wewe utanufaika nalo. Sasa haya yote unaambiwa nenda kayaseme vibaya. Tuache huko mbali, hapa hapa jimboni kwetu, serikali hii ya awamu ya 4 kupitia World Bank imetupatia zaidi ya bilioni 265 za kujenga miundombinu. Leo mkipita huko Kilakala, mkipita Vituka, mkipita Makangarawe, mnaona mabarabara yanavyojengwa mpaka kwenye vibaraza vya watu. Tena mheshimiwa mwenyekiti, wengine wanasema barabara za Mtolea, barabara za Dr. John Pombe Magufuli ndio aliyetuletea. Sasa hayo yanafanyika ndani ya jimbo langu na watu wananisifia mimi, lakini natakiwa nisimame nipinge kwamba hilo jambo sio zuri. Sasa tunafanya kitu gani? Kwa hiyo yako mambo mengi ambayo serikali ya awamu ya tano inayafanya kiasi kwamba huko upande wa upinzani inawakata kauli kwamba mnakuwa hamna kitu tena cha kukizungumza kwa sababu yote yanafanyika. Tuliimba sana habari ya elimu bure. Kama mnakumbuka kwenye kampeni tulikuwa tunasema sisi kwamba elimu lazima iwe bure. Yeye kaingia tukaanza na hilo. Lakini unatakiwa sasa ulikosoe kwamba hiyo sio elimu bure, sijui elimu bila ada, yani uiseme kwa namna ambavyo itakuwa ni kejeli, jambo ambalo wewe mwenyewe linakuumiza. Kwa hiyo mambo mengi ambayo anayafanya kila mtu angependa kufanya kazi naye. Tazama nidhamu kwenye ofisi za serikali. Nyinyi wenyewe watu wa Temeke mlikuwa mkipiga kelele, au tukienda ndani hospitali si Temeke tunajibiwa vibaya. Ukienda kwenye ofisi za serikali mnajibiwa vibaya. Nenda leo unapelekewa kama umekwenda, yani kama umefanya utalii kwenye nyumba ya ndugu yako, kwamba watu wanakuona wewe ndio bosi wao, wanakusikiliza. Haya ndio mambo tuliokuwa tukiyataka. Sasa kwa nini tuendelee kupingana wakati huku mambo yamenyooka kwa kiasi? Kwa hiyo mimi nimeguswa na hayo na yako mengi, mifano hiyo ni mingi sana, kwamba ukweli kazi inayofanyika inaonekana. Mtu anayepinga aendelee kupinga tu, lakini hatokuwa na hoja ya kuiweka mezani na mkaona kama kweli upande huo kuna kazi. Dr. John Pombe Magufuli ni msikivu, lakini anatekeleza yale ambayo wananchi wanaona ndio kipaumbele. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na furaha zangu zote, nikasema kwa uchache niliweke hili wazi, lakini mimi nakushukuru sana kwa kutenga muda kuja kutufikia huku kwetu Buza. Naamini na wanachama wenzangu wote tumefurahi kupokea kamati ya siasa ya wilaya kutufikia huku. Si ugeni mdogo, ni ugeni mkubwa sana, na sisi hatukutegemea kama na nyinyi mngelipokea kwa ukubwa huo. Kwa hiyo tunaona ni heshima ya hali ya juu sana. Tuseme tu kwamba tunaomba ushirikiano wa namna hii uendelee, na ndugu zangu wanachama wenzangu, mtambue kwamba mimi ni mgeni na tulikotoka huko sio kwamba tunafundisha nidhamu sana. Kwa hiyo yako maeneo utakuwa unateleza, basi ni kunivuta shati tu kwamba huku kuna nidhamu kidogo, tutakwenda hivi. Jamaa, unajua ukikaa miaka mingi kwenye sehemu ambayo hamfundishani ustaarabu, ndio maana kule wote tunaitana makamanda, kamanda tu, ili nikikutukana ujue ni kamanda. Sasa kwa hiyo tuwe tunavumiliana, tuelekezane njia nzuri, tutafika. Asanteni sana.
Make your day right.
Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.